All right, to Kakamega County now, and about 10 police officers are nursing various injuries after they were reportedly roughed up by bullfighters attending a fevered match. According to reports, the officers stormed the venue of the event to break up large crowds who were breaking COVID-19 regulations when the crowd of about 500 youths turned on them. A group of nearly 60 police officers had been deployed to disperse the crowd.
Tunalaani kitendo ambacho kilifanyika jana kule Malinya ambacho kiliongozwa na mapolisi wa Malaika. Maana sisi bullfighting haikufanyika jana na haikufaa ifanyike jana. Tulikuwa tufanye bullfighting, maskari wakakataza, na tukaambia mashabiki wetu na wenye ng'ombe bullfighting haitafanyika kuanzia Alhamisi. Kila fan alikuwa amejua hakuna bullfighting yenye itafanyika Malinya na hakuna ng'ombe yenye ilipelekwa Malinya Jumamosi. So kusikia maskari wamepigana huko na raia sababu ya mambo na bullfighting na hakuna ng'ombe ambaye ilikanyaga kwa uwanja, tunashangaa sana.
Jana mimi mwenyewe nilihudhuria matanga ya mtarajiwa, mheshimiwa mtarajiwa Mudavadi. Nilihesabu karibu watu karibu milioni karibu 100. Na hakuna mtu mwenye na maski hapo karibu. Wakati tulikuwa na vita, tulikuwa na tuwe na bullfight Malinya. Tukawa na matanga. Wote sisi watu wa bullfight tulienda kuhudhuria nini matanga. Askari nao wamefanya vitu zao kwenda wapi? Kwenda Malinya. Tunasikia kwamba askari wameumia. Sio walikuwa askari wa gani? Sababu watu wa bullfight hawakwenda kwa bullfight. Hata ng'ombe ilikuwa inafaa iende ipigane, haikuenda. Ilitoka Kakamega, haikuenda. Sisi wote tulienda kufanya nini? Kwa matanga huko.
Sasa wakati tunasikia askari wamepigana na watu Malinya, tunakosa kujua kama kweli walikuwa ni bullfighters ama ni watu walikuwa sokoni ama walikuwa wapita njia ama ni wachimba migodi, hatuna hakika. Ningependa kusema pole kwa wale askari ambao waliumia, ingawa pia mimi nashangaa askari 12 wataumiaje na raia mmoja asiumie, lakini tunasema pole kwa sababu waliumia na wakaenda hospitali wakapata matibabu.
All right, to the world of sports now, and Brazilian Carlos Vinicius struck a first-half hat-trick as Tottenham